Nambari 9 ule ameingia. Tumbukiza kubwa ndani, gonga kichwa kile Musonda! Alikuwa na goli lake nje, anasubiri muda tu wa kuingia. Atapiga chini mpaka atakomaa, ataota sugu za vidole golikipa Mohamed Mustafa, lakini hilo alisaidii chochote. Kennedy Musonda anatoka nje na goli lake anakwenda anautumbukiza kunako nyavu. Bana lokota kunyavu AL Merrikh. Goli maridadi kabisa, free kick moja tu, wengine wakinyoosha kwamba kuna mengine mawili yanakuja, wakionyesha vitatu. Pacome Zouzoua kama anataka kupiga moja kwa moja akaichopo kidogo. Kennedy Musonda kuna kupiga kichwa na kushindilia pale, alishindilia heda. Kipa atafanya nini? Unamlaumu bure tu. Na urefu wote karuka tena karuka, lakini ikawa hadithi ya sungura na ndizi. Karuka tena karuka, mtini ya kufikia. Unaishia tu kusema sizitaki mbichi hizi. Zouzoua akimwita Zizu, kwao akimwita Profesa. Kisigino maridadi sasa, nafasi nyingine kwa Mzize. Clement Mzize anamwambia akili na kaa kichwani. Anafikiria kutumia kichwa, kama kuna kiungo kingine unatumia ni wewe. Yeye katumia akili tu. Anakwambia akili mtu wangu, akili mtu wangu. Goma inakwenda kwenye nyavu, assist maridadi kabisa kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Pacome Zouzoua alimpa daktari wa mpira, akampa master key, akagonga kisigino, alituliza moja tu na kuweka mpira kwenye nyavu. Two touch inaitwa. Amereceive akakunjuka kule kule anakotagia kuku, upande ule ule alifungwa goli la kwanza, anafungwa kule kule tena goli la pili. Mohamed Mustafa kajitahidi kuruka kweli kweli, lakini wapi, shughuli.
Azam TV, burudani kwa wote.